Mheshimiwa Ummy amesema hayo alipokuwa akizungumza jijini Dar es Salaam kuhusu mapendekezo ya kuboresha sera ya afya na kuongeza kuwa inashangaza kuona kuna baadhi ya watu wanapotosha kuwa rais alitangaza watu wanaruhusiwa kuzaa bila kikomo kwa kuwa elimu ni bure.
Mpango tumesema kuna ongezeko kubwa la idadi ya watu, lakini rais amesema kufyatua. Jamani, sisi wote ni mashahidi. Wakati rais anaposema fyatueni, alikuwa anasema naongea na watani zangu. Rais amesema naongea na watani zangu Wazaramo. Kwa hiyo sio suala ambalo rais amelisema kwamba ndiyo sera ya nchi, sio sera ya nchi. Sera yetu bado ni kuhakikisha tunaendelea na uzazi wa mpango. Kwa hiyo jamani, amesema vizuri, watani wangu Wazaramo. Kwa hiyo sio suala la kisera, mimi bado nasimamia sera za afya, na kwa mujibu wa sera zetu za afya tumesema kwamba ongezeko kubwa la idadi ya watu ni changamoto, kwa sababu hata rais alivyosema wafyatue atawapa elimu bure, lakini alisema pia watani wangu, maana yake watani wake wataweza kuchambua. Kuna suala la chakula, kuna suala la mavazi, kuna suala la afya.
Wakati huo, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Mpoki Ulisubisya amewataka wananchi kufuatilizia maelekezo yanayotolewa na wataalamu kuhusu ugonjwa wa sumukuvi ili kupunguza uwezekano wa ugonjwa huo kuendelea kusambaa.
Kuonekana hapa kwetu. Lakini vile vile jamii kufundishwa namna ya kuhifadhi nafaka, hasa karanga, mahindi na zile jamii zake, ili zisitoe nafasi ya wale fungus kuota na kuzalisha hiyo sumu kubwa ambayo ina madhara makubwa sana katika jamii yetu. Na katika zile wilaya ambazo tumeona shida hii kuwa kubwa zaidi, kupitia kwenu tunaomba wananchi wazingatie ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya ili shida hii iishe kabisa katika mazingira yale.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.